Territoire ya Fizi, investissement ya mubembe wetu juu ya marché central, marché moderne yenye iko mu ville ya Baraka mu territoire ya Fizi, investissement ya mubembe wetu mwenye iko mu diaspora. Tumpigie kwanza makofi. Merci. Okay. Kabla kufata hii video, tupige tena makofi ya mwisho mwisho, right? Kwa sababu ni bonne nouvelle, good news. Merci, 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 merci. Sasa ndio tutaongezea mengine baadaye. Bariki na unazidi kututoa sisi Babembe haya. Félicitations. Félicitations kwa watu wote walisimamia hii projet mpaka isimame. Okay, tuingie en profondeur sasa. Soko iko wapi? Soko iko Baraka. Iko Baraka centre ville, mu centre ya territoire ya Fizi ndio inaitwa ni Baraka. Ville ya Baraka, wewe unaikalia bala ole e bala ole e Bubembe kuna nini? Ona ma œuvres sasa. Wewe unaikalia ba yo malo benye bako mu diaspora bafanyi kitu. Kama wewe ufanyi kitu, kuko benye wanafanya kitu. Hii ni soko ya mtu alikuwa na vision yake, un certain Mubembe mwenye ko mu diaspora ana vivre huku kwetu Canada. Donc alikujaga Canada ye na malengo yake kweli, mpaka kitu kama hichi kinasimama, cela veut dire alikuwa na projet ya long terme. Alianguka akasimama, alianguka akasimama, alianguka akasimama, mpaka leo anakuja kutimiza ndoto yake, rêve yake. Soko iko karibu na 25 maisons. Kama gisi niko nawaambia, iko katikati entre 25 maisons na 35 maisons. Donc iko entre diaspora mbili na hiyo soko diaspora. Œuvres za diaspora hizo. Wote kalia kutukana tukana Babembe, lakini bwana na wewe siku moja tu présenter œuvres za kwenu. Parce que avantage ya sisi Babembe, sisi hatuko communauté. Kweli tuko Bakongomani, tuko watu wa Est, tuko wasema Viswahili, tuko watu ya Sud Kivu, lakini sisi Babembe tuko ni tribu yenye iko mu territoire ya Fizi. Avantage yetu sisi tuko un peu partout, tuna vizuri yetu, iko na 50 dépôts, yani.
Juger tu juu ya vibaya vyetu, hata vizuri vyetu. Chukua muda tu, utaweza kuwa nafanya video hata kwanza ya vibaya ya vizuri vyetu, usiende kutujuger tu vibaya vyetu. Okay, anyway, soko kama gisi nishawaambia patia adresse, emplacement yake soko, tudétailler soko sasa. Musoko, soko iko ai, iko place ai? Soko iko na 50 dépôt, yani milango 50 ya magasin. Utaweza kufungulisha magasin yenye unataka, mefanya attention sema yenye magasin unataka, parce que soko itakuwa structuré. Ok, département par exemple ya bilato, département ya minywaji, département ya mapharmacie, département par exemple ya masuper, département ya mamèches, département ya beauté. Unakuwa kuta selon gisi biashara yako utafanya. Na bahati nzuri tena, kila commerçant mwenye atafanya biashara mule atakuwa accompagné, parce que majorité ya hebo batakuwa ba détaillant na ba grossiste, parce que kama uko grossiste, il faut utakuwa accompagné, est-ce que vitu vyako utaweza kutaka vikuwe natoka Kampala, vikuwe natoka Dar es Salaam, vikuwe natoka Dubai, vikuwe natoka Turkey. Unaona avantage, parce que ni soko imejengewa kitaalamu na iko accompagné na basomi. Cela veut dire sio basomi tu kwa sababu iko na diplôme. Msomi mwenyewe bwana yuko déjà na expérience ya business, iko na maconnexion na anajua gisi ya kwenda kutafuta initiative koma kufanya ma partenariat, peut-être partenariat koma ma partenariat ba commerce ba mu territoire ya Fizi wala ba commerçant ya Baraka na ba commerçant ba Bujumbura, ba Kampala, kama gisi niliwaambia, ba Dar es Salaam. Kutakuwa département hata ini département materrasse, ma restaurant. Unaona, ndio hiyo 50 milango mbo si munaona, mliona kihangar cha kabambi kiko na kama vile macoffre, vitanda vya ndani, ile hangar ile iko na 250 places. Kenye nilipenda gisi mwanesoko anasema yeye kwa kuona kweli sisi Bakongomani au sisi Babembe, kwa kuwa kuta benye bako na jidébrouiller sana munjia ya commerce ni bamama yetu. Bamama yetu kweli ndio banafanya kazi kubwa sana ya commerce, ebo ndio bako natafuta pesa, banasomesha batoto, banasaidia même hata babwana, kwa sababu banaume ya mingi ya Kikongomani wala ya Kibembe, ya kishasoma tu awezi kufanya ingine kazi, anangoela apate kazi ya masomo yake. Au fur et à mesure anangoela apate kazi ya masomo yake, miaka iko naenda, atakula nini? Atasomesha watoto na nini? Ndio unakuta ba mama anajisacrifier, ba mama ndio pale auzishe légumes, auzishe ndagala, auzishe mikeke, auzishe nyama, afanye biashara tofauti. Donc ile place iko réservée 250 places. Ukitizama ile hangar vizuri tu, muko au moins 250, ila anasema bwana exclusivité ya bamama, au moins selon yeye anasema au moins 80% ikuwe équipée na bamama. Quelle chance bamama yetu ya Babembe! Munaona bwana, mulizala mtoto na mulimuzala kweli, aliwakumbuka. Hata haiko ule mwanaume wa kutukana tukana banamuke tu, ana réservé 250 ya bamama. Ok, muko kihangar, ile ya hangar ile iko au moins ya 200 mètres carrés, iko au moins ya, je pense que ya 80 mètres à 100 mètres carrés. Ile hangar itakuwa vitu, par exemple utaweza kusema bwana, mimi nitakuwa grand commerçant wa makombo. Utakuwa natoa makombo wapi? Utaweza kuwa natoa makombo États-Unis, utaweza kuwa natoa makombo Canada, utaweza kuwa natoa makombo Dar es Salaam, kote kwenye utaweza kupata marché yako, kwa sababu unaona ile ni vitu vile kama vile par exemple vya makombo, nafasi ikingali hajamaliza majengo. So unakuwa kukuta avantage ya isoko iko bon aye, iko bon parce que kwanza itakuwa na biashara ya mzuri, iko bien aye, iko bien parce que administration ya soko yenyewe itakuwa ni administration yenye iko intègre, yenye iko honnête, kwa sababu kuko tofauti ya mtu kuwa bon na kuwa bien. Unaona, donc itakuwa na administration yenye iko intègre, kutakuwa suivi. Ukisema administration, donc kuhusu bwana, kuhusu usafi, kuhusu madocuments, kuhusu utaratibu, sécurité, hivi vyote tunasema bwana biko bien assuré. Soko itakuwa meilleur, ni meilleur soko kwanza mu territoire ya Fizi, même hata mu Sud Kivu ni meilleur parmi ma meilleur soko. Sijui, je pense hapa dernièrement mu 2000, mu 2023, mu 2022 nilitembelea mu ville ya Bukavu, na ville ya Bukavu tunajua zile soko zetu za Kadutu akuyakuwa zimoja changement ya kabambi kweli. Kuko masoko iko najengwa, mais zile zinajengwa na ma ONG, zinajengwa na serikali, lakini hii yetu ya Bubembe ya kwetu Baraka imejengwa na mtu binafsi. Ndio maana nasema bwana, ni meilleur marché Uvira kwa marché kama ile, donc ni meilleur marché. So Kwenye video yangu iko naenda sasa, hii inakuja kusema mbela ku diaspora. Diaspora najua kweli kila mtu iko na rêve ya kufanya biashara. Mefanya attention, utaweza kuwa na mtaji, lakini challenge ya kwanza kufanya biashara ifo kwanza ukuwe na nafasi. Na hii soko hii kingali occasion hii diaspora tusaisir hii opportunité. Mwenye yote iko na malengo bana, mimi mu futur nitaweza kufanya yangu biashara kwetu Baraka wala kwetu Bubembe, wala mimi niko na biashara yangu niko nafanya. Hii ni marché central, ni marché moderne. Jisaisir opportunité ya kupata chambre wala ya kupata dépôt mwa ile soko, na ndio maana nimesema hata il faut twende kuamusha diaspora haraka sana, au moins mwa ile 50 milango kwanza, ile au moins diaspora mu occupe hata 50 25 milango, kwa sababu parce que diaspora iki occupe au moins 50% ile milango wala 25 milango, ile diaspora iko naona mbali, iko najua koma kucréer biashara. Inasema hata mimi vitu vyangu peut-être nitakuwa unarangulia Australie tu, vitu vyangu mimi nitakuwa natoka Dubai tu, vitu vyangu nitakuwa natoa Turkey. Unaona avantage ya diaspora, parce que avantage ya commerçant mu diaspora iko rahisi kutembea, iko na madocuments yote, hawezi kusumbuliwa sana, iko na mtaji na iko na tizame bwana, benye niliona Brazil nitaweza kupeleka kwetu ku Congo, benye niliona Afrique du Sud nitaweza kupeleka kwetu ku Congo, benye niliona Ankara nitaweza kupeleka kwetu Kongo. Tena narudilia, diaspora, saisir hii opportunité, saisir hii opportunité. Eh bwana, niandikie inbox, utucontacte, tukupatie madirective yote koma utaweza kupata mulango, paske tunataka bwana kila mtu acontribue kwa maendeleo ya kwetu. Kweli twende kuféliciter initiative ya huyu bwana, paske unakuwa ukuta atacréer zaidi ya 1000 emplois, zaidi ya 1000 emplois. We piga mahesabu kwanza, abo ba mama tu benye abo ba 250 ba mama ni presque 250 emplois. Okay, hiyo milango 50 inakuja ingine milango ingine bangine batu 50, bado zile zingine réserve za materrasses. Mutakuwa ma activité mingi, mutakuwa stationnement makinga, mutakuwa stationnement ya mamoto, mutakuwa ma stationnement ya gari, na kutakuwa place ya macamions kuingia, kutakuwa watu ya usafi, kutakuwa watu ya sécurité. Sasa unakuwa ukuta mtu akifungulisha restaurant mule, kila restaurant au moins minimum utakuwa na wafanyakazi watatu au watano, donc itafika zaidi hata ya 250 emplois. Kama vile mu madépôt par exemple, mu dépôt mtaweza kutumika watu wawili wala hata watu watatu. Unakuwa ukuta au fur et à mesure business inafungulika na wafanyakazi banaenda naongezeka. Na ye mtu mmoja tu atacréer zaidi ya 1500 emplois. Sasa can you imagine? Na kenye nilipenda sasa, unakuwa ukuta kweli soko kama gisi niliwaambia mbele, soko iko katikati ya 25 maisons na 35 maisons. 25 maisons ni projet ya batu ya Europe, ya batu ya UK. 35 maisons ni projet ya Baamerika. Hii soko sasa ni projet ya Canadien. Sijaachilia batu ba Australia. Batu ba Australia bo bako mu byote. Bako mu projet za ba Américain, bako mu projet za ba Européen na le reste yote ba Kinshasa, ba Afrique du Sud, bote tunaita ni ya diaspora. En tout cas, félicitations sana ukiwa na besoin ya mulango, surtout batu ya diaspora. Surtout ewana mwenye iko na rêve ya kufanya business kwetu Baraka, wala iko nafanya business. Hii ni milieu stratégique, ni fasi ya kufanyia affaire. Ni fasi ya kufanyia affaire. Please contacter, ni contacter inbox, nitakupatia macoordonnées yote pour que uongee na administration ya soko à partir ya mudiaspora wala à partir ya Canada, uambie madirective yote, kwa sababu sio blague kupata fasi mu marché central. Uliza watu kupata fasi mu Kariakoo haiko rahisi, même hata msoko ya Nyawera, même hata mu marché central ya Bujumbura, wala hata mu marché central ya Kinshasa, marché yote tu kupata fasi sio rahisi. Utaweza kuwa na mtaji lakini unakosa ile fasi. Kumbe ikingali wakati hivi ya kusaisir hii opportunité, place ziko limitées, place ziko limitées mpaka ibana mu décembre fasi zitakuwa limitées. Soko kila wakati hivi nitaanza kuwaweka à jour, bakingali ni update kila wakati wako naenda ni modifier yote, itakuwa macadamisé wala itakuwa cimenté, amutakuwa naonekana udongo, unaona ewa, amutakuwa ukiingia mule kama vile umeingia mazingira ya huku kwetu Mabulaya. Okay, asante sana, muzidi kusubscribe video zangu pour que mukwe nafuata koma soko iko naendelea. Ni kitu cha ajabu tena ni kizuri sana. Tumpigie kwanza makofi.